Hivyo lolote duniani likiwa halikuumbwa litakuwa limeundwa. Kuna tofauti baina ya muumba mwenye kuumba na fundi mwenye kuunda. Muumba yeye ndiye aliyeanzilisha vitu vyote duniani, asiyeshindwa na lolote. Ama fundi yeye huanzilisha jambo fulani kutokana na vilivyoumbwa. Mfano, Allah kaumba miti, Allah kaumba ngano nzima. Fundi atengeneza madirisha kupitia miti iliyoumbwa na Allah. Mama atengeneza chapati, aunda chapati kupitia ngano nzima iliyoumbwa na Allah. Kumbe sasa fundi yeyote kabla ya kuunda anachotaka kukiunda lazima ategemee vilivyoumbwa na Allah ili apate kuunda anachokihitaji kukiunda. Allah amesema katika kitabu chake kitukufu Qur'an, Tabarakalladhi ja'ala fis samai buruja, ametakasika yule aliyejalia katika mbingu, ametakasika yule aliyejalia katika mbingu ziweko sayari, wajaala fiha sirajan wa kamaran munira, na amejalia katika mbingu liweko jua na mwezi vyenye kutoa nuru. Aya yetu tuliyoisoma imetufaidisha faida kubwa kwamba jua, sayari, nyota yani mwezi havikuundwa, vimeanzilishwa na Allah aliyetakasika. Hivyo tumeshagundua kwamba kuna vitu vinavyoanzilishwa na Allah, yani kuumbwa na Allah, na kuna vitu vinavyoanzilishwa na walimwengu, wanadamu, mfano wa cherehani, gari, ndege, meli. Vyote hivi vimeanzilishwa na wanadamu, mafundi. Ama bahari, mbingu, hivi havikuanzilishwa na kiumbe yeyote isipokuwa Allah, yeye ndiye aliyevianzilisha kwa kuviumba. Katika aya nyingine Allah anasema, huwa alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma, yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi.